Media, we maximize your potential.
Wana Michael Bella Media, aliwapa mbele yenu ni mtangazaji wenu almaarufu kwa jina naitwa Asmani au As Moja ndiyo ninayofahamika. Tuko hapa kama vile wana Michael Bella Media, tuko na kaka yetu hapa anaitwa Bella Michel. Tumekuja hapa tuongee naye neno moja kulingana na taarifa tuliyoipata kama vile wana Michael Bella Media. Kaka hapa alifisha kaka yake kule nyumbani Kongo, Kongo ya Kalemi, na taarifa ilivyotufikia sisi tuliipokea kwa machungu, na leo ndio siku ya kusambaza msiba. Tunataka tuchukue kidogo taarifa fupi au risala ya ndugu yetu aliyetuacha, ili wana Michael Bella Media mpate kujua kile kinachoendelea kulingana na huu msiba. Kaka, habari ya?
Salama ndugu yangu,
Pole sana kwa msiba.
tumeshapoa, tumeshapoa.
Ndiyo, sisi kama vile wana Michael Bella Media tulipata taarifa ya msiba, na baada ya kupata taarifa ya msiba tukaona tuje tukutembelee, tukupatie pole, vile vile uweze kuambia wana Michael Bella Media wapate kujua kile kinachoendelea kuhusiana na msiba wa kaka, ilikuwaje hadi kuja kufika kwenye umauti wake.
Ndio,
Karibu sana.
asante sana. Kwanza ni wasalimu watazamaji wetu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Michael Bella ya naishi hapa Marekani, katika jimbo la Dayton, Ohio. Kweli tulipokea taarifa ya msiba, ilikuwa ni tarehe 22, ina maana tarehe 22 ya mwezi wa saba. Ilikuwa ni Jumanne. Ndio tulipokea taarifa ya msiba wa kaka yangu. Ndiyo bwana mtangazaji.
Ya, kaka alikuwa anaitwa kwa majina gani?
Kaka alikuwa anaitwa kwa jina la Jean, alikuwa anaitwa kwa jina la Jean.
Ndio.
Hilo ndio jina lililokuwa maarufu sana, ni Jean alilopewa na wazazi, na maana ni Jean.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Kaka alikuwa anaishi wapi?
Kaka alikuwa anaishi Kongo, sehemu moja ambapo panaitwa Moba.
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 Ndio.
Mara nyingi sana makazi yake ilikuwa ni Moba Kalemi, Kalemi Moba, lakini umauti umekuja kumkuta akiwa Moba.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Kaka alizaliwa mwaka gani ili kuweza kuwafahamisha wana Michael Bella Media?
Bwana mkubwa alizaliwa mwaka wa 1985.
Ndio.
Alizaliwa mwaka wa 1985.
Ndio.
So mpaka hivi sasa bwana mkubwa amefariki na umri wa miaka 41.
Ndio, asante sana. Nipenda kujua elimu ya kaka kwenye kipindi chake cha uhai, aliweza kufanikisha kusoma kuanzia shule la msingi au yani, tupatie kifupi nani elimu ya marehemu kipindi kingali kwenye uhai wake.
Okay, kwanza nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Enzi za uhai wa marehemu, tulikuwa naye Tanzania, tulikuwa wote Tanzania, wote tumekaa Checheni.
Ndio.
Nikisema Chechenia yes.
Tunaelewa.
So alibahatika kusoma pale Checheni, maana kabla hatujaja Tanzania,
Ndio.
shule alianzia kuisomea pale Kalemi.
Ndio.
Kuna shule moja inaitwa Kankomba Tezef ya msingi, Kankomba Tezef.
Ndio, shule ya msingi. Ndio.
Kulikuwa kuna shule pale ndipo aliposomea shule ya msingi. So tukaja Tanzania pia akaendeleza masomo, alisoma kwenye shule fulani hivi pale ya NA.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa kuna shule moja pale NA primary
Cheni sasa pale inaitwa Neema kama sijakosea.
pale ni Checheni, ambao chini kuna college
Kuna college kulikuwa Neema, hapa chini kulikuwa na Uhuru.
Charite.
Yaani Charite ndo ilikuwa secondaire, Neema ilikuwa Ni primaire yeah.
Yeah. Primary, yes, alisoma pale. Yes, pia akasoma masomo mengine ya Kide baada ya kuhama ile ya Matunda alisoma pale.
Kide Matunda, ndio, ndio,
So wakaamua kuondoka kurudi nyumbani.
sawa,
So walipoamua kurudi nyumbani, akaenda kuendeleza masomo yake huko, na ndipo alipopatia diploma akiwa huko, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kazi ya alikuwa ni pastor,
nyumbani, ndio, ndio,
alikuwa anahubiri Injili.
ndio.
Ndio,
Sawa, wana Michael Bella Media, hii ni taarifa ya kaka yetu aliyotuacha hapo DRC Congo, na huyu anayetoa hizi taarifa au hii risala ya marehemu ndiye mdogo wake wa nyuma yake ya nani, ya kaka yetu aliyetuacha. Kaka yetu alifanikisha kusoma kuanzia shule la msingi hadi kufika kwenye sekondari na akabahatika kupata diploma yake. Kwenye kazi ambayo marehemu alikuwa anaifanya ilikuwa ni kazi ya upasta. Tukisema upasta, ina maana kwamba mtu wa kutoa injili au kuhubiria watu, kupatia watu neno la Mungu.
ndio, yeah.
Ndiyo. Tunapenda kujua ni kitu gani kilichomsumbua au tuseme magonjwa gani ambayo ilimsumbua kaka kipindi cha uhai wake hadi kufika kwenye kukata roho.
Oh, marehemu ugonjwa uliomsumbua tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni tatizo la mguu.
Ndio.
Mguu ndio ulikuwa una tatizo. Tunaweza tukasema kama vile kwa aina moja au nyingine, kama vile mlambo.
Ndio.
Sasa huo mlambo ulikuwa tofauti kidogo, kwa sababu mguu ulivimba, mguu ulipovimba ukajaa, ukaanza kuvimba kama viupele upele, vile viupele vilikuwa vinatoa maji.
Ndio.
Kwenye kutoa maji pale, vikipasuka vinatoa kidonda, kidonda kinachimbika hadi unaona mfupa kwa ndani, na hii hali imemkuta ni ndani ya siku 3 tu.
Da.
Yes, siku ya 4 ndo akafariki.
Pole sana ndugu.
Yeah.
Pole sana.
Ndio,
Nafikiri wana Michael Bella Media unasikiliza kitu ambacho kilichosababisha kaka yetu kutuacha kwenye siku 3. Ameshikwa na ugonjwa wa siku 3, amepatwa na kidonda ambacho kilikuwa ni kidonda hakifahamiki ni ya design gani, unakuta hadi inakuja kumpeleka kwenye umauti wake.
ndio, ya kidonda, ndio, ndio.
Nirudi nyuma kidogo kwa sababu nilikuwa sijawafahamisha wana Michael Bella Media. Kaka alibahatika kuoa au alibahatika kuwa na watoto?
Bwana mkubwa ndiyo alibahatika kuoa, lakini kwa bahati mbaya akuacha mtoto, hakubahatika kupata mtoto.
Ndio. Pole sana.
Kwa amefariki bila kuacha mtoto. Ya, oh, hamna picha yoyote ya bwana mkubwa nikasema huu ndo bwana mkubwa Jean. Hamna.
Yaani picha ya
Na ndio maana tunapata uchungu sana sisi kama familia.
pole sana, huu ni uchungu mkubwa.
Chapo.
Unakuta mtu amefariki kwenye miaka 41 anashindwa hata kuacha ile alama yake, kwa sababu alama ya mtu inakuwa ni wale watoto.
Yeah, bila kuacha mtoto. Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya marehemu hakuweza kupata mtoto, lakini alijaliwa kuoa, na kwa kuoa kwake hakubahatika kupata mtoto yote hivyo.
Ndio. Ndio.
Hivyo marehemu alikufa yeye kama yeye, hajaacha alama yoyote ile, tofauti na jina yake hii ambayo inaenda kuzima.
Ndio.
Labda watakaoikumbuka na kuiweka juu ni ndugu zake hapa, ambayo ni kina Bella Michelle, ndio anapaswa kuiweka ile jina kuwa endelevu, lakini yeye kama yeye hajaacha alama yoyote kama vile mtoto.
Ndio.
Sisi kama vile wana Michael Bella Media tunatoa pole pole sana kwa familia ya bwana Bella Michael kwa kufiwa na kaka. Huu ni msiba mkubwa ambao umeleta majonzi makubwa na familia iko na majonzi zaidi na zaidi. Kama wana Michael Bella Media tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia moyo kwa kipindi hichi kigumu ambacho walionacho. Mungu awajalie na Mungu awapatie nuru kwa kipindi hichi kigumu ambacho mlichonacho. Mimi ni mtangazaji wenu naitwa Asumani Salumu almaarufu Asu Moja, ni mtangazaji wa Michael Bella Media.
Na hatukukuwa na mambo mengine, tulikuwa tupenda kuwajulisha kulingana na hichi ambacho kilichotokea. Na leo tuko Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa 7. Tunakuja sasa kumwaga msiba. Leo ndio siku ya kumwaga msiba kwenye msiba huu wa kaka yetu aliyetuacha. Tunawapenda sana, tunawakubali sana. Msisahau kusubscribe, kufollow, kushare kwenye hili ambayo tulichopo na hapo kwenye hii channel nani media yetu ya Michael Bella. Asanteni sana.
Bella Media, we maximize your potential.